Wakati wowote unapoona umeyapata maono ya aina fulani ambao una uhakika ya kwamba ukiendea yatakufikisha eneo fulani, cha kwanza cha kujiuliza, je, ninatakiwa nisimame katika nafasi gani ili haya maono yatimie? Je, nahusika moja kwa moja katika utendaji ili pengine katika kutenda haya maono yatatimia, au nahitaji msaada wa Mungu direct ili kusudi haya maono yatimie? Katika Biblia kuna mwanamke ambaye mimi namuona ni mwanamke mwenye hekima sana, anaitwa Mariamu. Mariamu alipoambiwa kwamba kupitia wewe nitaachilia neema ya kumbeba kombozi kwa kupitia tumbo lako, hakukurupuka tu kusema kwamba okay, nimechumbiwa nitampata mtoto kwa kupitia Yusufu. Hapana. Jambo la kwanza alilouliza, aliuliza inawezekanaje jambo hili? Inawezekanaje jambo hili? Alipopewa maono ya kumbeba Mwokozi katika tumbo lake, hakukurupuka kuendea maono. Aliuliza, akajiuliza kwanza yeye mwenyewe, kisha akauliza inawezekanaje jambo hili? Kwa sababu mimi sijamjua mume. Unajua kile kinachotokea sio kusema kwamba Mariamu alikuwa ajui kwamba ameshachumbiwa na Yusufu, ila alikuwa anataka kujua pengine Mungu amekusudia kwa kupitia Yusufu, maanake kuna namna yote anatakiwa kuhusika kwenye kumtafuta huyo mtoto. Na ndipo hapo Mungu akamjibu akamwambia, no, usio na wasiwasi juu ya hilo, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja, atakukalia na uwezo ule wa Mungu utakukalia, hivyo kitakachozaliwa ndani yako kitakuwa ni mwana wa Mungu. Akatambua aina ya maono aliyopokea kwa Mungu yanahitaji utendaji wa moja kwa moja kwa Mungu. Maana yake yeye hata kama ni utendaji ni kukubali tu, ili kusudi mapenzi ya Mungu yathibitike kupitia yeye. So unapata picha kwenye hiyo hekima kutoka kwa Mariamu ya kwamba kuna wakati Mungu anaweza karuhusu afungue aina ya maono ya kile ambacho unatakiwa kuwa, ili kusudi baada ya hapo utafakari kujua ni unatakiwa uplay nafasi gani. Kwa sababu kuna baadhi ya maono yanamhusisha Mungu moja kwa moja, kwa mfano kama nilivyoelezea juu ya Mariamu, lakini kuna baadhi ya maono una mambo unayotakiwa uyafanye kwa nafasi yako, lakini baada ya kufanya nafasi yako Mungu naye atakamilisha nafasi yake. Haleluya! Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Ukiweza kuelewa hicho kitu utafika mbali. Ni kwa sababu ya kipindi ambacho Wakristo wengi kanisa limekuwa likitukanwa, Wakristo wamekuwa wakidharauliwa. Nini? Ni kwa sababu ya dhana iliyoumbiwa ndani yao. Na mimi nataka nikwambie, sio kusema kwamba napingana nayo, hapana, ila kuna namna imewasilishwa kwa Wakristo kwa namna isiyo sahihi, kiasi kwamba Wakristo wamelemazwa na hiyo dhana. Hiyo dhana iliyojengwa ndani yao wamelemazwa nayo kiasi kwamba imewafanya wasiweze kufika kule ambapo wanatakiwa kufika. Mfano, ni kweli Mungu anainua watu kutoka chini kwenda juu, kutoka mavumbini kuwaketisha na wakuu, lakini ushawahi kujiuliza anawainua kwa njia gani? Na ndio maana mara nyingi kadha wa kadha anakuja mbele yako na kukwambia kama Mkristo, ukiwa ni Mkristo ni lazima uwe ni Mkristo ambaye una maono. Kwa nini nakwambia uwe ni Mkristo mwenye maono? Ni kwa sababu ni lazima mtu awe na maono ili kusudi huyo Mungu aje afanye uwekezaji kwenye hayo maono. Sasa hata kama unapokea maono, the moment unamtafuta Mungu akakuwekea idea, akakusaidia kupata idea ya kwamba unatakiwa pengine uwe mfanyabiashara, that moment ni lazima ujue una nafasi gani unatakiwa kupray katika biashara, na yeye aje akamilishe nafasi gani. Na hapo ndipo inapokuja unapeleka maono, Mungu atakachokifanya atawekeza neema yake, lakini kuna pati ya wewe pia kupray ya kwenda kuangalia, je, aina ya biashara hiyo inaendaje? Je, wateja wangu watakuwa na kina nani? Biashara yangu nitaifanyia kwa mfumo gani? Hiyo ni nafasi yako wewe kama mtu wa Mungu. Usitegemee Mungu aje akutafutie eneo la biashara. Yaani Mungu aje kabisa akutafutie frame ya biashara. No. Haleluya. Kwa utagundua kuna maono yanayokuhusisha wewe. Maanake una sehemu unayotakiwa kutenda na kuna nafasi ambayo Mungu atatenda. Hiyo itahusisha kumwomba ili kusudi ahusishe neema yake kukusaidia. Na ndio maana katika Biblia inasema ya kwamba katika njia zako zote nikiri mimi nitanyoosha mapito yako. So it means ni aina ya maono ambapo ndani yako umepata picha, nikifanya biashara Nikiingia kwenye siasa, nikifanya hivi, nikiwa namna fulani, na uhakika kuna mahali fulani nafika. Sasa utagundua kitu kimoja, Mungu hata kuchukua tu from nowhere. Anza kujihusisha kuelewa siasa. Kama unataka kuwa mwanasiasa, anza kujihusisha kutafuta kuelewa, kuwa na ufahamu wa kutosha juu ya biashara unataka kuifanya. Anza kujiweka, kujiinteract na maarifa ya kutosha kuhusiana na eneo ambalo unahitaji kuwepo. Then baada ya hapo, hata ukimwomba Mungu, Mungu atakachokifanya ataachilia neema ya kibali. Unajikuta mwisho wa siku upo kwenye nafasi za juu katika uongozi. Nini? Ulikuwa na maono, lakini alikuwa yanahusisha wewe utendaji wako na Mungu utendaji wake ili atimie. The same. Hata kama ni maono, Mungu amekupa maagizo. Wakati mwingine ana maagizo ya nini ufanye, lakini pia wakati mwingine anaweza akakwambia unachotakiwa kubali tu na uende ninapokuambia, kisha baada ya hapo mimi mwenyewe nitajitukuza. That's it. That's it.